Uchukuzi James Macharia mapema leo amekagua miradi ya ujenzi wa barabara na vifaa vingine vinavyoboresha huduma nje na ndani ya bohari la Nairobi. Waziri anasema bohari hili linalosimamiwa na mamlaka ya bandari nchini sasa linalenga kuimarisha Kenya kimaendeleo na kuboresha utoaji wa huduma za bidhaa zinazoingia na kutoka nchini.
Akihutubia wanahabari katika eneo la Southern Bypass, bohari la shehena jijini Nairobi, Waziri Macharia amesema uimarishaji wa ujenzi wa barabara kadhaa kutoka na kuingia eneo hilo utaimarisha huduma za reli ya SGR na kurahisisha usafirishaji wa bidhaa zinazoingia na kutoka nje ya nchi kupitia bandari ya Mombasa.
And so this piece of infrastructure of ICD is critically important because if it's not functioning well, it means the SGR as well cannot function properly. And one of the critical elements is to make sure that cargo can come by SGR and be taken out to what we call the last mile. And the last mile is from ICD to other places.
Vile vile Macharia amesema kwamba kuasisiwa kwa bohari hili la gharama ya shilingi bilioni 1 ni mojawapo ya hatua za Kenya kuimarika kiviwanda.
The ICD, like I said, is part of the industrial development of our country. When the ICD was commissioned in 2018, in the first year, we only had 10% utilization. Now we have about 75% utilization. And 75%, I would dare say, is the optimal level of operating an ICD.
Kwa kile kinachoonekana kama kutuliza minung'uno ya Wakenya wanaoteta kwamba Wachina wametawala sekta za ujenzi na utoaji huduma kwenye shirika la reli la SGR, waziri amesema mpango wa hiari baina ya Kenya na Uchina wa kuhamisha utoaji huduma hizo kutoka Uchina hadi Kenya tayari umeanza.
So we have the good thing about Kenya, we have a lot of skilled manpower, young men and women who are very skilled. And so we agreed jointly, mutually with the contractor that we need to start this transfer from the imported labor to local labor because it's already there. Even now, like they are doing this expressway here, a vast majority of the engineers are local.
Aidha, Macharia amesema kwamba ushirikiano wa kuwapa Wakenya mafunzo ya kuwa wataalamu katika sekta hizi utaendelea baina ya Kenya na Uchina.
We also did new infrastructure within the Railway Training Institute as part of this project. And within that institute, we spent about 650 million shillings to create modern classrooms, modern technical laboratories, technical workshops, even a library to make sure that our young trainees can work and train in a good environment.
Lekishon Laban, TV47.